Mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu makamu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ndugu naibu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM kutoka Zanzibar, mwenyekiti wetu na mjumbe wa halmashauri kuu, mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma na mwenyeji wetu, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma na mwenyeji wetu, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dodoma, mwenezi wetu wa chama mkoa wa Dodoma, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu unayeshughulikia vijana, wabunge, wawakilishi, wajumbe wa kamati kuu mlioko hapa, wajumbe wa baraza, wanahabari, waalikwa wenzangu, habari za asubuhi. Kwanza niwashukuru kwa mapokezi mazuri na pia kwa maandalizi ambayo hayajasababisha mizengwe mtaani. Mpaka sasa Dodoma iko shwari na sijapata habari hata za TAKUKURU kukamata watu mahotelini wakipeana rushwa kwa ajili ya vyeo. Lakini mimi ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, napata taarifa nyingi kutoka vyanzo mbalimbali. Hadi leo asubuhi Dodoma iko shwari na hakuna harufu ya rushwa za kununua vyeo. Hongereni sana kwa kubadilisha hali hiyo, kwa sababu nikiwa wa kweli, huko nyuma vikao kama hivi vilikuwa vinazongwa na harufu mbaya ya vitendo vya rushwa na kampeni, kama alivyosema mwenyekiti wenu, za kutafuta vyeo kwa njia ya kujuana badala ya kuzingatia sifa. Kama kweli huu ndio mwendo, naweza nikakubaliana na mwenyekiti kwamba mko imara. Jana nilikuwa na kikao kama hiki, Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake Tanzania. Nilipata heshima kama hii kuhutubia mkutano wao, na katibu wenu akaja hapa kuibia namna ya maandalizi yaliyofanyika, lakini akadai eti amenisindikiza mimi kwa sababu yeye na mimi ndio tulikuwa wanaume peke yetu ukumbini. Mwongo. Alikuja kuibia hapa na naona amefanikiwa kuibia, maana ameibia pia hata swala la kuchelewa kuanza. Kwa hiyo nimekuja kama alivyosema mwenyekiti wetu kufungua kikao, kikao muhimu sana, kikao cha kwanza tangu uongozi mpya uingie madarakani. Na kwa kweli ni kikao cha kwanza hata kwangu mimi tangu niteuliwe kuwa katibu mkuu. Wengi tumekutana na hasa makatibu wa mikoa. Sura si ngeni makatibu wa mikoa wakati na hakiki mali, na tunafahamiana kwa sababu tulikuwa tunakutana katika vikao vya halmashauri kuu za mikoa, na wakati mwingine tukisukumana sukumana kuhakiki mali, kwa sababu tangu nimeanza nimefanya ziara katika baadhi ya mikoa. Kwa hiyo kupitia kwenu naomba kuwashukuru wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwa kuniamini na kuniteua, kwa kunishitukiza kuwa mtendaji mkuu wa chama chetu. Nimepokea heshima hiyo kwa unyenyekevu, na kama nilivyosema wakati nakubali uteuzi huo, nitakuwa mtiifu kwa katiba ya chama chetu na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini siwezi kufanikiwa kama sitapata ushirikiano wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wa jumuiya zake zote tatu.
Kwa hiyo nimekuja hapa pia kushukuru ahadi ambazo tunazipata kutoka kwenye uongozi wenu kwamba mtatuunga mkono katika jitihada za kujenga upya misingi ya taifa letu na misingi ya chama chetu. Nimefurahi kusikia pia kwamba mmeanza kuzingatia dhana ya nidhamu, nidhamu ya vikao, nidhamu katika usimamizi wa kanuni, taratibu na katiba zinazoongoza chama chetu pamoja na jumuiya zake. Na hili pia mwenyekiti ameligusa. Mimi nalichukua kama ahadi kwa sababu huko nyuma hamkuwa mkifanya vizuri katika eneo hili. Kwa hiyo nalichukua kama ahadi inayotokana na baraza hili kwamba sasa mmejipanga kusimamia nidhamu na kwa kweli kujisimamia nyie wenyewe badala ya kusimamiwa, kwa sababu mna kanuni zenu na zitatambulika kikatiba. Kanuni zote zinazoongoza jumuiya za chama ziko katika katiba, na kwa hiyo vyombo hivi viko kikatiba. Kwa hiyo msitarajie kuona sisi ndani ya chama kufanya kazi ya kuwashurutisha kujisimamia. Kazi yangu mimi kikatiba ni kuwa mlezi, na ulezi kwa kweli hauwezi ukafanyika kwa shurti. Ulezi utafanyika kwa majadiliano na mawasiliano imara. Yako mengi ambayo nimeyakuta wakati niko kwenye tume ya uhakiki wa mali za chama yaliyoashiria kwamba jumuiya hii ilianza kupoteza misingi ya nidhamu. Kama alivyosema mwenyekiti wenu, mali zenu nyingi zimekuwa hazitumiki vizuri. Ndiyo jumuiya ambayo ina mikataba mibovu ya uwekezaji, na hasa mkataba wa mradi wenu mkubwa pale, mkataba wa wizi wa kitapeli. Na sisi tumedhamiria kuchukua taratibu za kisheria kuirejea ile mikataba mpaka ifikie mahala ambapo mwekezaji na umoja wa vijana wananufaika. Limeshaundwa baraza la wadhamini wa chama ambalo ndilo kikatiba lina mamlaka ya kusimamia mali zote za chama na jumuiya zake. Na yale mabaraza yaliyokuwepo ya jumuiya ambayo yalikuwa uchochoro wa wizi na uporaji wa mali za jumuiya yamefutwa kikatiba. Kwa hiyo muda sio mrefu tutaanza mchakato wa kurejea mikataba yote ya uwekezaji ndani ya chama na jumuiya zake ili tujadiliane kwa misingi ya usawa na wale ambao wamewekeza katika maeneo ambayo tunamiliki. Na moja ya sharti kubwa ni kwamba hakutakuwa na mkataba ambao chama au jumuiya tunapoteza umiliki wa ardhi yetu. Na hiyo ndio tatizo lililoko pale kwenye miradi yenu ya Umoja wa Vijana Dar es Salaam. Mikataba ile pamoja na mapungufu mengine, mmepoteza kabisa haki ya kumiliki ardhi ile. Tena mmoja wa mikataba, mwekezaji ametumia hati yenu kukopa kwa hati yenu, halafu akajenga, halafu anapata 75%, nyinyi mnapata 25%. Sasa kwa nini msifanye kama Umoja wa Wanawake Tanzania ambao wao wameenda kukopa, halafu wanajenga, halafu watalipa kutokana na uwekezaji waliofanya? Mfano wa mradi wa mikataba ile ni kielelezo kwamba hatukuwa makini katika usimamizi wa mali za chama na jumuiya zake. Na kwa kweli mikataba ya aina hiyo imefika mwisho, hautatokea mkataba mwingine. Lakini kwenye eneo hilo hilo la nidhamu, watumishi wa Umoja wa Vijana mnahitaji kufanya kazi ya ziada. Kwanza, kuna watumishi watoro. Mpaka mimi mwenyewe ndio nakuja kugundua utoro wakati katibu mkuu yupo. Nilipoenda Kigoma nikakuta Pale Kigoma mjini kuna katibu wa vijana pale hayupo kwenye kituo miezi 6 na anapata mshahara. Nimekuja kuambiwa kesi kama hizo zimefikia siku 4 au 5. 4 nimeshamuelekeza, maana mimi ndiye msimamizi mkuu wa utumishi wa chama na jumuiya. Hiyo habari ya kuhamishana kwa kuoneana au kupendeleana au kujuana imefika mwisho. Kanuni za utumishi na fedha zinampa katibu mkuu wa chama mamlaka ya kusimamia vizuri rasilimali fedha na rasilimali watu ndani ya chama na jumuiya zake. Kwa hiyo hakuna uhamisho wowote ambao utafanyika bila vikao ndani ya chama na jumuiya. Hakuna kupandishwa cheo kutaka kufanyika bila vikao. Hakuna ajira itakayofanyika bila vikao. Kwa hiyo eneo hilo pia ni muhimu sana. Ziko kanuni za uchaguzi ambazo mnatakiwa kuzisimamia, lakini hamfanyi vizuri. Nimekuta kesi Gairo pale, mwenyekiti aliyechaguliwa umri wake ni haukubaliki kikanuni, ana umri mkubwa kuliko ule unaokubalika kikanuni, na amechaguliwa na yupo pamoja na kuwepo vielelezo vinavyoonyesha yeye hakuwa na sifa kwa sababu alikuwa amevuka umri. Nafurahi kuambiwa kwamba wamechukua hatua, asimame. Ana haki ndani ya chama kuwa kiongozi. Tena mwenyekiti wa chama wa Gairo alikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana pale Gairo, na yeye akagombea ubunge, agombea urais, agombea udiwani. Taratibu ndani ya chama kuna umri, ukomo wa umri ambao unaweza ukawa mwenyekiti ndani ya jumuiya. Lakini swali linakuja, iliwezekanaje mtu ambaye kanuni hazimruhusu kwa umri wake kuwa mgombea na mpaka akagombea na akashinda, iliwezekanaje? Fuatilieni pia, msiishie katika kumsimamisha. Fuatilieni mjue chanzo ili muweze kuzuia tatizo hilo. Unajua ndani ya chama tumezoea kuhangaika na dalili badala ya kuhangaika na gonjwa linalotukabili. Kwa tatizo sio tu kwamba watu walikengeuka au hawakujua kanuni, lakini kulikuwa na chanzo. Tafuteni chanzo, na mkiwabaini watu ambao walipuuza usimamizi wa kanuni, nao pia wahojiwe na wawajibishwe. Haitoshi tu kumwacha yeye wakati yeye aliomba, akajadiliwa, akapitishwa, akapigiwa kura, akashinda. Msiishie hapo, na nahitaji kupata ripoti hiyo inayoonyesha kulikoni, kilitokea nini mpaka tatizo hilo likatokea. Lakini pia kuna migogoro inayotokea kwenye sekretarieti za mikoa na wilaya ambapo viongozi watendaji wa jumuiya hii ni wajumbe. Badala ya wajumbe wa vikao vile kutoka jumuiya ya vijana kuwa chachu ya fikra na mijadala, wamekuwa chanzo cha migogoro. Baadhi yao, si wote. Niwape mfano, kulikuwa na uchaguzi pale Kwimba, mkoa wa Mwanza. Ilibidi tumhamishe katibu wa vijana wa wilaya pale aondoke, ili hali ya hewa ya kisiasa iwe safi, uchaguzi ufanyike, halafu baadaye tutajua mahala pa kumweka. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hana adabu, hana mahusiano mazuri na wenzake kwenye sekretarieti, anamtukana katibu wetu wa wilaya wa chama, na katibu wetu wa wilaya naye anajibu kwa matusi. Kwa hiyo badala ya shughuli ya kutafuta kura, watu wanahangaika kusuluhisha watu wanaotukanana. Ilibidi tuhamishe sekretarieti nzima, tulete sekretarieti mpya ifanye uchaguzi. Na hayo nani anayafanya? Katibu mkuu kutoka Dar es Salaam au Dodoma, wakati Pale kuna uongozi wa kikatiba ambao hauruhusu kikanuni watu kutukanana na watu kudharauliana. Iko mifano mingi ambapo sekretarieti za wilaya na mikoa zina migogoro ambayo chimbuko lake ama ni viongozi na watendaji ndani ya umoja wa vijana. Pale Mara kulikuwa na mgogoro pale wa kuchonga tu. Serikali inatimiza wajibu wake wa kusimamia sheria. Kiongozi mmoja wa umoja wa vijana anachukua upande, anaingilia usimamizi wa sheria, anaandika mambo ya hoja kwenye mitandao dhidi ya serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi kwa mambo ambayo hayana ukweli wala uhakika na kusababisha taharuki. Ndugu zangu, pamoja na ujana wenu, kanuni zetu na katiba zetu hazina kitu kinachoitwa mikutano na vikao kwenye mitandao ya kijamii. Hakuna. Kwa hiyo mnapoteza muda na kujifurahisha tu na wakati mwingine kujidhalilisha, kuanza kujadili mambo ambayo yanatakiwa yajadiliwe kwenye vikao, kwenye mitandao ya kijamii. Kama ndio uhuru huo wa kujieleza, huo ni uhuru binafsi. Ndani ya chama, mijadala ya maana ya kina inafanyika ndani ya vikao, na mtu aliyefunzwa vizuri kisisi na umoja wa vijana na jumuiya yoyote nyingine hapaswi kujadili masuala ya kichama nje ya vikao. Sasa sisi tunawategemea sana mtusaidie kufanya propaganda na kutangaza chama kwenye mitandao, lakini tangazeni mambo yale ambayo tayari yameshakubaliwa kwenye vikao. Kama una jambo unataka lijadiliwe, kwenda kwenye vikao, kwenda kwenye mikutano ya kikatiba na kikanuni. Kupitia kwenu naomba kusema tunafuatilia mijadala ya wanachama wetu wote ndani ya chama na jumuiya kwenye mitandao ya kijamii ili tujiridhishe kwamba hawavuki mipaka ya uhuru wao wa kujadili masuala ya kichama ndani ya mitandao hiyo. Ndio maana mitandao hiyo sasa imekuwa chanzo cha fitina, kebei, kuchafuana, na wakati mwingine imefikia mahala rais wetu na mwenyekiti wetu anachafuliwa kwenye mitandao na hakuna hatua mnazozichukua kujibu mapigo ili kulinda hadhi ya urais na hadhi ya mwenyekiti wa chama chetu. Nalo hilo pia linahusu nidhamu. Kwa pamoja na kwamba mnataka kuandika, kuweka mitandao siku zangu 100, mimi hata zingekuwa 800 au 1000, wala sijui kama zimeshafika 100 juu. Fanyeni hivyo, lakini kwa kuzingatia maadili na nidhamu ya chama. Na wala hamni profile mimi kama Bashiru. Mna profile ukatibu mkuu ambayo ni mali ya wanachama. Mnapomtetea Dr. Magufuli na kulinda hadhi yake na heshima yake, mnafanya hivyo kwa sababu mnalinda hadhi ya urais na heshima ya urais na uwenyekiti wa chama chetu. Yeye ni mtu kama mtu mwingine, lakini pia amepewa dhamana. Kwa hiyo yeye ni mamlaka, na yeyote anaodharau na kubeza mamlaka hiyo tusimvumilie wala tusimwache. Duniani kote, nchi zote zilizoendelea zinalinda taasisi zake za kikatiba, na urais ni taasisi. Watu wengine wanaweza wakasema, bwana, Marekani, Uingereza, unaweza ukasema chochote, hata ukikasirika unaenda kwenye mti pale unatukana alafu unaondoka. Hiyo ni Marekani, sawa. Hapa ni Tanzania. Kuna Utanzania wetu, kuna utaifa wetu, kuna utamaduni wetu. Na Na nyinyi ni vijana wa CCM, chama kinachoongoza katika taifa letu. Kwa mijadala yenu kwenye mitandao ya kijamii au hata kwenye mikutano kama hii, lazima izingatie nidhamu, kuheshimiana, kuvumiliana, kujadiliana kwa hoja, kukosoana kwa misingi ya kujenga taifa letu. Kwa eneo hilo umelizungumza vizuri mwenyekiti, na mimi nasubiri tu kuona kama kutakuwa na mabadiliko, lakini matarajio yangu ni makubwa kwenu kwamba baraza hili na uongozi wenu mtaweza kuyasimamia haya. Sasa nilikuwa nagusa mambo ambayo amezungumza mwenyekiti na katibu, nije sasa nililolileta mie. Mimi nimeletwa na jambo moja tu, nalo linahusu wajibu wenu wa kulinda uhuru wa taifa hili kujitawala lenyewe. Hilo tu ndio limenileta. Nyinyi mmerisi uhuru wa taifa hili, uhuru uliopiganiwa kwa jasho na damu. Zanzibar walifanya mapinduzi, damu ikamwagika kupata uhuru wa Zanzibar. Tanganyika chini ya TANU, wazee wetu walipambana kwa hoja, wakatoka jasho kupata uhuru wa Tanganyika. Wazee wale wale wakaamua kwamba binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja, kwa hiyo hakuna haja ya kuendelea kugawanyika kati ya Tanganyika na Zanzibar, wakati lengo kubwa ni kujenga umoja na nguvu ili uhuru wetu uweze kulindwa na kuimarika. Nyinyi ndio warisi wa jasho hilo, ndio warisi wa damu hiyo. Kazi kubwa iliyoko mbele yenu na ya kudumu ni kulinda uhuru huo wa kujitawala. Hilo ndio limeleta, na naweza nikasema nimemaliza, mkutano wenu umefunguliwa, lakini ningependa kufafanua jambo moja tu hilo. Wajibu wenu sio hiari, ni lazima. Wajibu wenu kama vijana wa Tanzania na Afrika wa kulinda uhuru wa Tanzania na Afrika, uhuru wa kujitawala sisi wenyewe. Ndio maana katika Azimio la Arusha kuna kauli inayosema tumenyonywa kiasi cha kutosha, tumedhalilishwa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha, sasa basi tunataka mapinduzi, ili tusinyonywe tena, tusipuuzwe tena, tusidharauliwe tena. Nyinyi ndio warisi wa misingi ya Azimio la Arusha na mapinduzi Zanzibar, misingi ambayo ndio inatuhakikishia sisi haki ya kujitawala kama taifa. Katika kufanya hivyo kuna mambo matatu ya kuzingatia. La kwanza la msingi ni kuwekeza nguvu zenu katika mafunzo ya itikadi na uongozi. Nilikuwa na chuo pale kinaitwa Ihemi. Wangapi wanatoka Iringa? Wangapi wametembelea kile chuo? Ni pori la Ihemi, sio chuo cha Ihemi. Majengo yametelekezwa, kuna vitanda pale, kuna viti, hakuna umeme pale. Nilikuta gari pale limeegeshwa na wamewekwa watu pale kama wako kifungoni, eneo ambalo binadamu hawezi kuishi pale. Hata leo ninapozungumza ni pori. Vijana mpo, hamna mafyekeo, kafyeka. Mpango uko wapi pale pori kugeuka kuwa chuo? Maana mnakiita chuo cha Ihemi. Hata nikisoma maneno yenu, chuo cha Ihemi ni pori la Ihemi mpaka nazungumza. Kwa wale ambao hawajafika hawawezi kunielewa. Wanaotoka Iringa nadanganya.
Kweli. Kweli mheshimiwa.
Kazi kubwa iliyoko mbele yenu ni kuligeuza lile pori la Ihemi kuwa chuo cha uongozi na itikadi cha Ihemi. Sasa mnasema maneno, mimi nasubiri vitendo.
Kati ya mwezi wa 10 na 11 nitaenda kufanya ziara na sitawaambia. Sijui mtatoa wapi hela, sijui mtafanyaje. Nataka pori lile lifyekwe, majengo yale yasafishwe, tena majengo mazuri, umeme pale uwake, na nipate program ya kutumia majengo yale kama chuo cha itikadi na uongozi chini ya umoja wa vijana. Hii habari tumesikia, tumejipanga, sisi ndio wenyewe ni wamoja, sawa. Mimi mwezi wa 11, 10, 11 nitaenda kuona, je, wamoja kweli? Na pale kuna nguvu kubwa imewekezwa. Ukimpeleka Shigela pale atatoa machozi, ambaye atafuta vitanda vile na viti na kuwezeka pale kupaka rangi. Leo ni pori la Ihemi, na mpo mnafanya ziara kila wilaya. Ulienda pale mwenyekiti, ni pori si pori? Nataka mpango wa kurejesha chuo kile katika uhai wake na kukitumia kwa kazi iliyokusudiwa. Niko tayari kufanya kazi na nyinyi mpaka chuo kile kifanye kazi iliyokusudiwa. Hatuwezi kulinda uhuru wetu wa kujitawala tukiwa mbumbumbu. Dunia imebadilika, dunia ni ya maarifa. Hatuwezi tukajiimarisha kiuchumi na kujitegemea kama taifa bila watu ambao wana ari ya kujifunza maarifa mapya, ujuzi mpya, mbinu mpya na mikakati mpya ya kujitawala. Maarifa ya kimkakati ambayo hayafundishwi kwenye vyuo hivi vya vyeti. Kwa hiyo vyuo vile havitakuwa vyuo vya vyeti vya kuwakoka walio ambao hawakwenda shule. Nataka kuunda vyuo vya kukuza maarifa ya kiitikadi na fikra za kimapinduzi, ili vijana wetu wajue kwamba ukoloni haujaisha, ubeberu uko pale pale na umebadilika sasa, umekuwa wa hovyo zaidi, ili wajipange kulinda uhuru wa taifa lao, ili wao na vizazi vyao visitawaliwe tena na kupelekwa utumwani. Hilo ni eneo muhimu sana. Kwa kama mikakati yenu haijataja vizuri hapo, nawaongezea mawazo na mimi nitasimamia.